Leo hatutaki kusikia, maana yake ni tudhulumu bwana.
Asante sana. Bunge oye!
Wawa
Bunge oye!
Oi!
Wakati huu ni kuongea kuhusu Kenya yetu jinsi inavyoelekezwa.
penzi na demokrasia.
Mimi ni Mkale one term na naanza kusema hivi, jambo la kwanza, kama hakika Wakenya wachakufia Tanzania, tunataka Rais Ruto atuambie ukweli.
Yeah!
Yes, we have to have that data.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kama ukweli Wakenya wamekufia Tanzania, tunahitaji Samia Suluhu Hassan atuletee Wakenya wetu.
That data.
Yeah!
We have dead or alive.
Na bure kama sio hivyo, kama ni vita tutakupea wewe mama, kwa sababu
Good!
Alisema ametuonyesha kama nani?
tumeona umetuzoea.
Mama.
Wewe Samia Suluhu umetuzoea. Muislamu mwenye hana akili, akili yake ni matope, anajifanya yeye ni president wa Republic of Tanzania. Tanzania gani wewe ni rais mgani wewe? Wewe sasa unaongoza wananchi ama unaongoza miti huko?
Kama ni wenye
Tumeua watu. Lakini inasemekana ya kwamba si wa Tanzania umeua, umeua wa Kenya. Tunahitaji mili ya Wakenya urudishe Kenya. La sivyo, kama ni vita
whether they are dead or alive.
Tunaingia huko.
We have tuko tayari kupokea watoto wetu.
tutakupea. Kama unataka Wakenya sasa tukuje venye ulikuwa unafikiria, tutakuja venye unataka sasa.
Good.
Kwa sababu unaona sisi ni wajinga. Wewe unachukua Wakenya wenye wako wanafanya kazi mahotelini huko, unawaua.
Yani you ride a snake to village.
Unasema walitoka hapa wakakuja huko kuandamana. Kuandamana gani Wakenya walikuja huko? Huyu Musalia Mudavadi kazi yake ni gani? Anaenda kukaa tu pale.
Police your friend.
Kunona.
Kazi yake ni kunona mashavu na matumbo peke yake.
Ni kwenda kwa mapasa.
Hakuna kitu kingine anafanya.
Yeah.
Totally.
Wakenya wameshikwa huko Uganda, hakushughulika.
Nataka kuuliza swali.
Uhuru ndiye ameenda akashughulika.
Nataka kuuliza swali
Yes.
kwa mlengo wangu, lakini kuna swali nataka kuuliza kidogo,
Niulize.
You are second
na si wewe nauliza, si wewe
Oh.
you are second
nauliza. Nataka kuuliza hivi, Kenya ni republic na Kenya in Tanzania kuna mtu anaitwa ambassador ambaye ana present interest za country yake.
as a nation in a country. Member
Musalia Mudavadi ni prime minister, prime cabinet secretary in the government of Kenya.
is a minister of foreign affairs. Minister.
Sasa nataka kuuliza hivi, Musalia Mudavadi kwa sababu alitoa statement the previous day, akasema ya kwamba Wakenya wale wako Tanzania wasisumbuliwe kwa sababu wao ni biashara wanafanya.
Don't say government.
Kwani alikuwa anajua kuna Wakenya wameuawa na kuangamizwa ndiye atoe hiyo taarifa, au alijuaje ndio atoe hiyo taarifa? What came to his head?
Yes, we are stealing from the government.
Kwa hivyo alikuwa amejua chochote ambacho kimefanyika Tanzania, ndiye akatoa hiyo statement.
Si hatuna shida na serikali
Number two, our president William Ruto, yeye ndiyo chair wa East African Community.
of East Africa Community EAC.
Is it so difficult for Ruto being the chairman of East African Community kwenda Tanzania na kuuliza Suluhu hiyo maswali kuhusu Wakenya ambayo wako Tanzania or what is happening? Kwani wako pamoja? That's the big question.
Hatutadhulumiwa.
Question.
Hujuma na dhuluma zimeziisha.
Sasa mimi bado narudi kwa Mudavadi kwa sababu Mudavadi ako nayo kazi mbili. Na hiyo ndio jukumu lake kuangalia Wakenya wanaishi vipi hizo nchi za nje. Kwa sababu kitu ya kwanza yeye alitangulia akasema mwenye ataenda huko hiyo ni shauri yake.
Ninauliza swali,
Alikuwa amejua kuna Wakenya huko wanafanya biashara zao huko. Anasema akijua wanaenda kufanya nini? Kuuawa. Na alijua wale kuna wafanyakazi wanafanya biashara zao wanajimudu, wanatafuta namna, kwa sababu hapa Kenya hakuna salama yenye wanaweza kuishi, hakuna mahali penye wanaweza kaa wakatafuta vyakula vyao. So wakaamua kutafuta nchi za nje. Kwa nini wananyamaza wakati wameua Wakenya?
Bwana Spika, swali
Alafu yeye amenyamaza na amefunga macho kabisa. President amekuwa mtu ambaye ni mtu anahisi uzuri sana akiona watu wanauawa.
nina swali na hii swali,
Anaanza kudanganya vijana, wewe nitawapa pesa. Hiyo pesa yenye unapeana na wewe umeshindwa kwenda kutoa wenye wameuawa. Umeshindwa kwenda kuuliza Suluhu ameua Wakenya kivipi? Walifanya nini ndio akawaua?
Bwana Spika, na hii swali ni muhimu.
Wakati alikuwa anaapishwa akasema nchi yake haikuchomwa na wa Tanzania, ilichomwa na watu tofauti wenye kutoka nje. Kivipi? Na walipitia wapi? Na huko security ilikuwa.
Na tumenyamaza. Kai.
Kama Suluhu unataka sasa tukuje venye ulikuwa unasema, tutakuja, na tukikuja hatukuji na jeshi, ni sisi wenyewe ndio jeshi. Na tukikuja, wewe mama, wewe ni mtu wa kwanza tukugonge hiyo mashavu yako, hiyo kitambaa ya Uislamu tuitoe ianguke huko. Ujue wewe si Muislamu kamili. Wewe ni Muislamu wa kujibandika. Wewe ni mama mwenye hauna akili, hauna mawazo ya kulinda nchi ya Tanzania.
Bwana Spika, niko na point of order.
Wewe kazi yako ni kunyanyasa Wakenya. Hiyo kitambaa tutakutoa kwa sababu umekuwa excess na hatupendi na hatutaki.
Point of order.
Kitu kingine ni hiki.
Point of order.
Mimi sitapenda ukidanganya vijana eti unawapea pesa yenye hakuna, alafu kesho unataka kuwaweka kwa CRB ili sisi tuteseke kuanza kuwatoa.
Na point of order.
Hatutaki na hatutaki. Na hizo pesa za Wakenya, ndugu yangu, wacha kucheza pesa za Wakenya. Wacha kuharibu pesa za Wakenya. Hata Uhuru venye anasema ya kwamba hiyo pesa inaharibika na hii nchi iko mahali hatari, ana ukweli mtupu na anaongea ukweli kwa sababu anajua wewe bwana rais hauko kwa haki ya kutengeneza Kenya, bali ni kuangusha Kenya. President mzuri ni wa kutengeneza Kenya yake na wananchi wake, kuwalinda kwa haki na mali. Lakini huwezi kufanya, unavumbia macho wengine wakiumia, unavumbia macho ukianza kudanganya. Mahospitali zinaumiza watu, hawana pesa kwa mahospitali, hata hakuna madawa, shule zinaumia. Huku wengine wanaandamana kwa sababu ya watoto wanakaa nyumbani, universities wanakaa nyumbani. Wewe unasema oh, sijui pesa unapeana. Mbona usilipe wafanyakazi warudi kwa shule? Bwana Rais, hii ndio wakati yako sasa ya kwenda nyumbani. Hakuna siku nyingine. Hii siku ni ya wewe utoke uende nyumbani, na Wakenya tumechoka. Kwa hivyo vijana wajiandae kushika kura, tukutoe. Tutaandamana na hao watoto. Mimi watoto wangu wote wako na vitambulisho ndugu yangu, na watakutoa upende usipende. Na nimesema kuanzia saa hii na hii dakika na hii tarehe, ninakutengenezea wilbaro yako yenye uliingia nayo na ndio itakupeleka Sikoi. Hakuna kitu kingine, na sikupembelezi na si tafadhali. Asante sana.
Mheshimiwa, ni mmoja. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi ninawasia kwanza kwa viongozi wa Afrika Mashariki. Nashangaa sana kuona jamii ya Afrika Mashariki wamelifumbia macho suala ya Tanzania, tukiona Mama Suluhu akitawazwa kuwa rais na kura mia ngapi? Milioni 31 milioni, wakati mtangulizi wake alipita na milioni 9. Sasa isikuwa ni kama funzo ya viongozi wetu wa Afrika Mashariki wakati uchaguzi nakuja mwaka ujao wa wenzetu Uganda. Sasa baada ya 26 kuna Kenya 2027. Waswahili husema nini? Ukiona mwenzako akinyolewa kichwa kikavu, chako fanya nini?
Tia maji.
Kitie maji. Siku hiyo ndio mwelekeo wale viongozi wetu wenye tumechagua wafikirie wataelekea mkondo huo. Kitu ya kwanza yenye iko, katiba ni tofauti, ni kweli? Sasa chenye ningependa kuambia changamoto kwa Rais William Samoei Ruto, ambapo ni rais wa Jamhuri ya Kenya, ambapo yeye ndiye rais wetu. Kitu ya kwanza, ajira ya vijana amefeli. Ahadi zake ni mingi. Kila wakati uchao anasema anatenga tu. SHA watu wanalia. Pesa kanza wagonjwa wanakufa. Hii kusema ukweli, hii ndiyo Kenya mnataka tuendelee nayo? Kila wakati wapinzani wakipiga siasa yao anawaambia mnafanya hamna sera. Sera za wapinzani si ati ya kusema kwamba tunataka uongozi wako, ni kumuondoa madarakani. Lakini sasa wasia wangu kwa wapinzani, ambapo tuna Gachagua, kuna Matiang'i na wale wengine kuna Kalonzo na hao, kitu yenye nafaa kufanya wafanye namna hii. Njia ni rahisi tu, watupe sera na mwelekeo. Kitu ya pili ama ya tatu, Gen Z na millennials, msifikiria watu wanatujali. Kitu ya kwanza lazima wakuje watuambie wanatujali kwa nini, kulingana na sera zao. Kuna ajira, mapato ya nchi inaendelea namna gani? Wasikuja tu akituambia ati tunataka kuchaguliwa sababu tunaunga mkono. Wakuje na mwafaka uliopo. Tunataka mchague, tunafanya hivi na hivi. Lakini waanze kwa nini?
Kwa matendo. Waswahili husema nini? Kilio huanzia nini? Mfiwa. Sisi wananchi tumekanyagwa na tumepunjwa. Sasa sisi wananchi ni utoe kwa ile shimo, anza kwa kutupea ahadi na maneno matamu. Tupe sera zako tuangalie na zenye tulipewa kile hapo mbeleni za Kasongo, ambapo Kasongo alikuwa anasema nini? Kuna dynasty na states. Tukampigia kura wote. Sasa hao wenye wanasema anaita wapinzani, tunataka wachukue serikali na nao wakuje na mwelekeo wenye uko mzuri fasaha kuliko wake, na tujue atatusaidia. Kwa hivyo waanze na matendo, sio ati kutupea tu maneno makavu hapa. Asanteni sana.